Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote
Bosi.
alichokifanya baada ya kumwona mjukuu wake ambaye anampenda.
Kwa mara ya kwanza ambayo huwa anamsifia mara kwa mara pacha, mara tomkaka mdogo, tomkaka mkubwa ndo Mondi mwenyewe, tomkaka mdogo ni Simba.
Inaonekana na furaha sana bwana baada ya kumwona NJ. Unajua NJ ni moja kati ya dogo ambaye watu wengi wanasema kwamba hakushambuliwa.
Na watu kwamba kuhofiwa zile mara mambo ya DNA, mara mtoto kafanya nini.
Kushambuliwa sana, kuhusiwa mara sijui DNA.
Lakini sasa Tanasha kama alishawahi kusema kwamba mama alikuwa na Diamond mtoto wa mama, alikuwa mama mpaka anaingilia vitu vya ndani nini, mama anachukuliaje yale masuala? Unajua yale ni mazito yale. Yale mazito ndugu yangu.
Hamna ndugu yangu, mbona kama unataka kumtafutia Tanasha, unataka unamchongea Tanasha.
Mama hamna, sio mama alivyo. Mama yule ni mkali sana ujue. Sasa mimi naogopa sija Tanasha akawaka kwamba unajua zile kwamba Diamond mtoto wa mama sana, yani ndio maana ikafikia tu mpaka mama ana ambavyo havipasi kuvijua, mama anaingia anaongea anafanyeje.
Mama yani alikuwa anaingilia vitu ambavyo hapaswi kabisa mama mkwe.
Kwa hiyo inakuwaje sasa hivyo mamaza aweze akakaza na yeye akakunja ndita.
Hamna bwana, sidhani.
Pakaja kwa pamoto ndugu yangu, shangaa mtu anakimbia. Hii nchi ni hatari sana.
Kama nilikuwa nakusubiria.
Sasa funga mlango. Funga kekeka. Mimi na wewe chumba kimoja. Sasa emu ulikuwa unaambia watu kama mimi
Wanasemagaje? Ongea ulichokiongea.
ulichokuwa unakiongea kipindi kile kwamba yo Mama Dangote nini nini, haya yarudie. Lakini mama mimi sikuwa naongea hivi si nini nini, kwamba kwa mimi unanitangaza kwa watu, watu wajue mimi tabia yangu ni naingilia kama mambo ya
Hamna bwana, hayo ishapita, au sio? Mama Dangote bwana ameweza kuposti video ya Diamond Platnumz akiwa na mtoto wake ndani.
Okay.
Akiwa na mtoto wake pale ndani, alafu nakuja kuandika kwamba Tom Kaka na pacha wake 100 kwa 100. I love them.
Haiumbishi, sio kupepesa macho na pacha wake 100 kwa 100, yani manake hakuna cha kuyumbisha, wanafanana 100 kwa 100.
Tom Kaka na pacha wake. Alafu anasema 100 kwa 100. Alafu I love them. Manake hapa manake mama hapa ana shida na DNA sijui.
Amemkubali sana. Yani hana haja, kwa sababu nacheki hata ule mwanya ule mtoto wa NJ anasema mwanya kama bibi yake, sura kama babake, ya babake, ya babake yule yule.
Sura kama baba yake. Miguu kama ya shangazi.
Yani manake anamkubali kwa kila kitu, kwamba yule mtoto yule haina haja kabisa.
Okay.
Ndio maana wengine wanasema kwamba Tanasha ana photocopy machine ya ile ya kutolea, yani mtoto tumboni mle kwenye tumbo lake, yani ana kimashine fulani ukideposit utegemee kutoa kitu kile kile.
Kwenye tumbo lake.
Kwa wanafanania. Kwa naamini kwamba hapo anasema huyu mwanamke hatuna wasiwasi naye kabisa, huyu mtoto ni wa kwetu.
Baada ya kuandika hivyo, huyu hapa akasema kwamba mnasahau ya Nyange. Wabongo bwana, hii familia ni kiboko.
Wanakumbushia.
Watu kwamba wameshasahau ya Nyange. Yaani sasa hivi wako kwa Tanasha. Anasema kwamba wabongo bwana, hii familia kweli ni kiboko. Tena inatupelekesha kweli kweli. Kwa sababu kwamba Nyange ana yake na yeye bwana. Sasa kwamba hatujasahau, ameachiwa Mwenyezi Mungu ndiye atatupa ukweli. Subira ni mwalimu mzuri. Kwamba hatujasahau bali tumemwachia Mwenyezi Mungu ndiye atatupa ukweli wote.
Mwenyezi Mungu ndo ataamua.
Kwa sababu kwamba wasanii wa Bongo ni full maigizo na wamewaweza Insta. Ngoja tusubiri kifuatacho ni nini, maana familia ni ya moto.
Of course haipoi.
Watu walikubali.
Katika familia ambayo haipoi, familia ya Mondi imeshanyoshea mikono. Haipoi. Haipoi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mama sasa umemkomesha yule kinuka chupi.
Yaani
Eti Zari zipo straight.
kwa maana yake kumposti hivyo NJ wanasema mama amemkomesha.
Kumposti NJ amemkomesha Zari.
Jamani, timu zake atamwacha sana kweli kijana huyo aliyesema hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba nikimwangalia katuni anayemuita Zari ni kinuka nazimia naishiwa hadi damu. Kabla hujaropoka hebu jitazame kwanza wewe.
Mara mbili mbili.
Unaona timu Zari ilipo ya moto.
Ndio utoe maneno yako unataka kuyaongea.
Huyu hapa akasema asante studio. Sasa kwamba yani wewe sura yako ukijiangalia imekata tamaa kabisa maisha, imekushuka hadi magotini, wala usingetukana mtu.
Hatari sana.
Hii kwa sababu kwamba bio yako yasema respect, la kwamba respective wife and mother. Sasa tell us who are you? Why comment such a on your fellow woman?
Kwamba bio yake imeandikwa mwanamke anayejiheshimu.
Kwamba bio yako imeandikwa respective wife and mother.
Okay.
Lakini kwa nini sasa unatukana mwanamke mwenzio? Kwa sababu kwamba we hivi unajielewa wewe kweli? Zari ni nani? Eti kinuka nini? Utakufa wewe, sio siku si zako.
Ni hatari sana.
Kwa sababu kwamba acha kutukana wazazi wa wenzako bwana, eti vinuka. Acha kumdharau mtu, we kiumbe wa Allah. Anasema kwamba wenyewe wanajua maisha yako, shida kuwazungumzia wao tu ambao hata hawakufahamu. Kwa sababu kwamba una matatizo mno. Eti ananuka. Anasema kwamba ulishaga ishika ukaigundua inanuka. Hey. Kwa sababu kwamba yani sijui tukoje, hakuna anachomfikia, lakini anamtukana tu, wala hamjui kwa lolote, ila tu ni shabiki wa kijinga tu. Na labda alikuwa anamalizia MB zake alizoweka kwamba humpendi mtu, kaa kimya. Anasema kazi kutupa matusi tu kwa mwanamke mwenzio. Anasema usiomfikia kwa chochote, inakera kweli. Binafsi sijapenda shabiki wa namna hii. Anasema mwingine anasema kwamba yeah sure, tuombeane kwa Mungu, kwa sababu ukiona hivyo ujue bado ana ujinga na chuki za ajabu kwenye moyo wake, na kama anaweza kumchukia asiyemjua itakuwaje kwa jirani yake? Hey, kweli huyu ameshambuliwa.
Of course, yeah. Kwa sababu alichokiongea, si unajua kwamba umemkomesha huyu Zari the Boss Lady.
Cha moto amekipata.
Kwa sababu kasa kakomesha kwa aje yani. Kwa sababu wale bibi yule ni wale wote ni wajukuu wake.
Yeah.
Naweza kawatenga. Kwa maana yake eti aje asiwaposti. Na inakuwa sio tena, inakuwa picha mbaya. Kwa kuposti Zari kakomeshwa jamani.
Huyu hapa anasema kwamba Tanasha kaja kimya kimya, lakini huyo kuna kamkojo wa sifa alipokuja anataka kwamba alipokuwa anataka kuja Bongo akaenda kwamba mkaenda kwa baba mtalia. Anasema kwamba lakini huyo kinuka mkojo alipotaka kuja Bongo akatangaza kweli kweli. Huyu hapa mwingine akasema kwamba si huyu kinuka mkojo wako Tanasha alisema hawezi kuja na mtoto, imekuwaje tena amekuja? Sasa hapo wote Tanasha ni kinuka mkojo, kinuka mkojo.
Tanasha kwamba sasa nani ambaye huyu hapa anasema kwamba kipindi eti alikuwa anauliza watoto mkienda kwa baba mtalia.
Sasa sijui nani. Mkienda kwa baba mtalia, sijui nini nini nini, yani anatangaza kwa watu.
Anaonyesha kama vile anakuja. Jamani.
Sasa huyu hapa naye akaja akasema kwamba Tanasha kinuka mkojo wako sasa alisema
Wewe ndugu yangu unasoma haya mambo ya kinuka nini nini.
kinuka mkojo.
We tusi alitumwi ndugu yangu, wewe ndio utakuwa umeongea. Wataaminije kama kuna mtu ameandika hivyo? Wewe ndugu yangu endelea kuwatukana wakina Zari.
Ungeza kwamba hujanielewa. Nasema hivi, yeye hapendi kiki na hakutaka kutangaza kwa Watanzania kwamba atakuja Bongo. Alitaka kimya kimya, yani mambo yake ni private. Sio huyu bibi kizee kutwa kuwatukana Watanzania, hana time ya kuchunga watoto mpaka pengine wamekuwa mpaka mambo tena nani wana mambo ya Rafaeli bwana ameanza kuyaleta, lakini mambo ni mazito.
Anza kuwakumbushia tena. Mambo ni hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, zidi pita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.